Mtakatifu ananiambia au nachosikia kinanifanya kufanya, ni mimi ndo nakijua na nakisikia, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapoamua kwenda kufanya surgery ni yeye ameona hivyo. Sasa huwezi kujua yeye na Mungu wake wanaongea nini, au huwezi kujua kitu gani. Mimi siwezi kujudge kwa sababu mimi sikuwepo wakati yeye na Mungu wanawasiliana, au sipo kwenye maombi yake. Kwa hiyo sijui chochote. Inawezekana kwake ni sawa, kwa sababu yeye ndo anaongea na Mungu, sio mimi, sipo pale katikati. Kwa hiyo kuona kwamba ile ni dhambi au ni no, mimi kiukweli sioni, kwa sababu ni yeye na Mungu ndo wanawasiliana, yeye ndo anajua zaidi. Lakini dhambi ambazo dhambi za kawaida zinaonekana na zimeandikwa tu wazi, hata kwenye Biblia zipo. Sasa hizo nyingine ni yeye sasa na Mungu wanavyowasiliana, mimi siwezi kujua chochote.
Okay, unajua ukiwa aidha chuo au mashuleni, ukitamka jina Uwoya kwenye kikundi cha vijana, kuna picha inawajia kuhusu Uwoya. Ulivyotangaza kwamba umeokoka, kuna wengine walikusifia, kuna wengine walikuwa wana doubt, wanasema muongo, ni tapeli Uwoya, muogopeni Uwoya, mkimbieni. Ukatoa na nyimbo ukashirikiana na sijui ni msanii gani. Kuna situation nyingine kama situation kama hizo ambazo walikuwa na doubt, wanasema wewe ni muongo, uliweza kukabiliana nazo vipi?
Yaani kiukweli nilivyosema yaani sio kuokoka, kwa sababu kuokoka nimeokoka siku nyingi, ile kuwa karibu ile kabisa 100 kwa 100, na wakaona kwamba ni uongo na kwamba Irene hayuko serious. Isingetokea hiyo, mimi mwenyewe ningejishangaa, ninge doubt, ningejiona kama vile bado kuna kitu natakiwa kukifanya, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Isingetokea hivyo, mimi mwenyewe ningekuwa na mashaka na imani yangu, au ningekuwa na mashaka na matendo yangu, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo, ndo nimeona kweli kwamba mimi nimebadilika na Mungu yupo kazini kunitengeneza, kwa sababu ni lazima ingekuwa hivyo. Yes.
Okay, mimi nilikuwa na swali moja. Kuna posti zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ada ambayo unamlipia mtoto wako. Na watu wakawa wanasema analipa ada nyingi na vitu kama hivyo, wengine wanasema anachezea hela sijui na nini, kwa lazima shule za kawaida. Kauli kama hizo zilikuwa unazichukulia vipi?
Hiyo interview ni ya zamani sana kwanza. Ina muda mrefu sana. Yaani nadhani hata sijui miaka mingapi imepita. Sijui ni miwili. Ya muda sana. Na kwenye maisha mimi ni binadamu bado. Yaani shida ni kwamba watu wananichukulia Irene Uwoya wanamuona ni nani, mimi sijui. Kila mtu ana jinsi ambavyo ananichukulia kwenye kichwa chake, lakini haibadilishi uhalisia kwamba mimi bado ni binadamu na niko tu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ninaumia, nina matatizo, nina furaha, yani kama alivyo tu binadamu mwingine. Kwa hiyo changamoto kwenye maisha zipo, haziepukiki. Haimaanishi kwamba eti mimi Irene Uwoya ndo sipataki changamoto. No, kuna muda kweli nakwama sina hela. Inatokea sana tu, na kuna muda kweli nakwama school fees ya mtoto, ndio maana niliongea. Kwa hiyo iko hivyo, haimaanishi kwamba eti watu maarufu ndio wanaga hizo changamoto, zipo. Ni vile tu watu wameamua kwenye vichwa vyao kuweka kwamba sisi hatuwezi kupata hivyo vitu, lakini hivyo vitu havimkwepi binadamu yote, hata uwe maarufu.
Kwa sababu licha hiyo kuna posti zilikuwa zikisambaa ukiwa na rafiki yako Aristotle akiwa anaonyesha kwamba wewe ni tajiri una mawe ya kutosha vitu kama hivyo. Watu nao wakawa wanajumlishia pia na zile posti ambazo alikuwa anasema Aristotle. Kwamba inawezekana vipi? Sasa ilikuwa anasema ana mawe huyu sijui kwa nini na inakuwaje?
Ni sawa, ni sawa. Ndio maana hata unaona kuna matajiri sometimes wanakwama, wanakopa. Ingekuwa ni hivyo wasingekuwa wanakopa basi. Ndio maana unaona kuna matajiri kuna muda biashara inafeli anaenda kukopa kwa rafiki au benki. Si unaona uoni? Ndio maana yani kuna muda tu, yani kama binadamu hivyo vitu haviwezi kukuepukika. Haimaanishi uwe na hela au usiwe na hela. Mimi naona ni watu wenye mawazo yao itakuwa ni imani potofu, kwa sababu urembo uko kwa mtu. Yaani Mungu tayari ameshaweka mwanamke ana hiyo kitu ndani yake. Kwa hiyo kujilemba, kujipamba ni sehemu ya mwanamke kwenye maisha. Yaani haiepukiki, iko hivyo. Hata zamani watu walikuwa wanajipamba, wanajilemba. Kwa hiyo ni kitu kizuri mwanamke kuonekana mrembo, kujipamba unavyoweza, wala sio dhambi, wala sioni kama ni tatizo. Na mwanamke unatakiwa ung'ae kweli kweli, na sana sana ukiwa na Mungu ndani yako. Yaani hamna mtu anatakiwa ang'ae zaidi yako. Ndio maana anasema kwamba haya mafuta yana upako kwa sababu nimeyaombea kwanza. Kwa hiyo mtu anayeyatumia haya mafuta sio kung'aa tu peke yake, anapata na kibali. Uzuri Sabasaba sio mara yangu ya kwanza kuwepo, nilisha kuwepo before, na wateja wangu ni watu ambao wanapenda bidhaa zangu na wananunua na wala hawana shida. Yaani wana afford vizuri tu, na hivi nimewapunguzia bei, wala hata sio issue kabisa. Yaani wana afford, na uzuri bei zimeshuka, kwa hiyo kwao ni rahisi na ni kitu ambacho kinona kanacho muda mrefu, sio kwamba unakitumia muda chache kinaisha. Kwa hiyo sidhani kama wana tatizo na hilo, lakini pia kwa sababu nitakuwepo mwenyewe, kutakuwa na vimichezo vya hapa na pale, kwa hiyo Pia na zawadi zitatolewa, kwa hiyo waje kwa wingi, kutakuwa na zawadi. Kuna watu ambao watabahatika kuondoka na lotion free, lakini pia kutakuwa na mambo mengi mengi, tutapiga story nyingi sana. Hapana, hapana. Kwanza niseme kwamba kama nilivyosema mwanzo, hii ni biashara ambayo nilikuwa nayo before hata sijakuwa mtumishi.
Lakini sasa hivi imebarikiwa.
Lakini sasa hivi ina kitu ndani yake kwa sababu nimeifanyia maombi kwa ajili ya watu wangu kwamba wanapotumia basi Mungu akaonekanie kwenye maisha yao. Kwa hiyo ina upako ndani yake. Kwa hiyo haitakuwa tofauti tu na mwanzo, ila utofauti ni kwamba imeongezeka kitu. Na kuhusu kanisa sijawahi kuzungumza kwamba nina kanisa au nitakuwa na kanisa. Hilo swala naomba niliache kidogo kwa sababu ni swala ambalo sidhani kama ni muda wake. Unajua kwenye biashara kila mtu ana njia zake ambazo anatumia na kila mtu ana jinsi ambavyo anataka kuipromote biashara yake na vile ambavyo anaona yeye inafaa. Kwa hiyo mimi nitafanya kwa njia ambayo naona pia na mimi inanifaa, lakini muhimu watu wote tunatangaza biashara zetu na ubora wa biashara zetu. Kwa hiyo sioni tatizo wanaoyafanya wao na cha kwangu nitakachokifanya sidhani kama pia kutakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo siwezi kuweka comment yote kwenye matangazo yao. Kwa hiyo naona tu ni sawa kwa sababu ni sehemu ya kutangaza biashara zao. Sasa hapo inabidi mniingize kwenye maombi sana, kwa sababu atakaye kuwepo inabidi na yeye awe mtumishi, kwa sababu siwezi kuwa namtumikia Mungu afu nikae na mtu ambaye hamtumikii Mungu, haiwezekani. Kwa hiyo kwenye hilo jamani, naomba tu tushirikiane, mniombee nipate mtu wa namna hiyo.
Status yako sasa hivi ni single sasa.
Si mimi mwenyewe hata sijui kwa kweli.
Namtumikia Bwana.
Namtumikia Bwana. Kwa hiyo lakini natamani sana nipate huyo mtu ambaye anamtumikia Mungu.
Wanasema kila kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke, na kwenye mafanikio ya mwanamke nyuma yake kuna mwanaume. Kwako kuna nani nyuma?
Aisee, kuna Yesu. Hatari sana.
Tutegemee wa makamo gani sasa hivi?
Kama gani tena? Yoyote ambaye Mungu atanibariki mimi, uzuri mimi sichaguagi, siangalii sijui mrefu, mfupi, sijui ukoje, no, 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 no. Yoyote ambaye Mungu atanibariki, lakini kigezo namba moja awe tu anampenda Mungu.
Okay, mimi labda swali.
Pesa zinatafutwa. Hamna mtu ambaye amewahi kuzaliwa na pesa. Hata mimi sio kwamba nilizaliwa na pesa, tunazitafuta. Na sio kwamba mimi ni tajiri, no. Lakini angalau uwe mwanaume awe ni mchakarikaji. Hela zinatafutwa kwa sababu mtu anaweza akalala maskini akaamka tajiri au hujui. Kwa hiyo hela zinatafutwa. Kwa hiyo nadhani tukishirikiana vizuri itakuwa fresh tu. Kwa hiyo haijalishi kwamba eti awe tajiri aweje, no, vyovyote.
Up.
Tutumie, umesema mafuta yako pia yanapatikana nchi za nje. Ni mbinu gani zinatumika kuyaondoa Tanzania?
Jamani, jamani, swali kutoka nyuma ya pazia, msicheke bwana.
Msicheke, swali
Swali kutoka nyuma ya pazia. Samahani jamani.
Tuendelee bwana.
Ya, kwa sababu tumeona ni ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi tumeona mechanism za kuyasambaza mafuta haya au product hizi. Nje ya nchi zikoje?
Nje kiukweli waga tunatuma. Kwa hiyo watu kuna namba za simu zinakuwepo hapo, wanatutafuta, tunafanya mawasiliano, mtu anasema alipo, anatumiwa mzigo wake. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba maisha yangu yamebadilika upande tu wa kumtumikia Mungu zaidi, like kama niko kwa Mungu zaidi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa kwa Mungu lazima uviache. Yaani inakubidi, huna namna. Kwa hiyo ndo maana watu wanaona labda wanioni kwenye hizo starehe na nini na nini. Lakini hajabadilisha moyo wangu au kitu chochote. Sana sana pia na marafiki ambao tulikuwa tumezoea kula bata, of course siwezi kuwa nao tena kwa sababu nimebadilisha njia. Yes, wao wenyewe wamekaa mbali, nimebadilisha njia. Kwa hiyo product hazihusiani na chochote na yani mabadiliko yangu ya sasa hivi haihusiani na chochote. Wala kusimama haikuwa sababu kwamba product ilisimama kwa sababu ya hicho kitu, no. Mimi nilikuwa kwenye wakati wa kuzaliwa upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu nilisimama kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, naona kabisa niko kwenye mstari, kwenye njia ambayo naitaka, ndio maana hata nimeamua sasa kuwa makini na kurudisha product yangu rasmi na nitaweza kuifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu before isingewezekana, kwa sababu nilikuwa bado na niko kwenye kubadilisha maisha yangu. So hamna kingine kilichobadilika zaidi ya hivyo tu kwamba niko karibu na Mungu zaidi na kuna baadhi ya vitu nimeviacha kabisa. Ila Bata lipo lakini la Kiyesu zaidi.
Okay. Unaamini kwa sasa hivi kwa sababu yana upako ameombewa, hata competition kwenye soko na nguvu za giza utaweza kuzishinda kwa sababu umebariki.
Sasa hapo ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakijua. Kila mtu hapa duniani ana baraka yake na kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtu. Mimi siwezi kutembea na bahati yako wala wewe kutembea na bahati yangu. Ndio maana tunaweza tukafungua hapa watu wote tukawa tunauza hizi mic au tukawa tunauza hizi lotion, lakini mtu akaja kanunua kwako tu na kwangu asipite. Kwa hiyo baraka au neema iko, kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amembariki. Kwa hiyo mimi siwezi kutembelea bahati ya mtu na mtu anaweza kutembelea bahati yangu, ila kila mtu atapata kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumbariki. Kwa hiyo mimi naamini kwa Mungu, naamini Mungu ndo anatenda kwenye maisha yangu. Kwa hiyo competition ipo wala haiwezi kuzuilika. Ila mimi kwenda mbele ni Mungu ambavyo ataamua yeye sasa anipeleke, kwa sababu maisha yangu yako kwake na naamini kwamba kila mtu ana bahati yake. Kwa hiyo mimi sijali kuhusu mashindano. Mashindano yapo na lazima yawepo ili biashara isonge, lakini kila mtu ana bahati yake na hamna mtu anaweza kutembelea bahati ya mtu.
Kuna swali. Na swali moja, sisi Wazanzibari asilimia kubwa mabinti wengi wa Kizanzibari ni watu ambao wanapenda, wanakupenda wewe kama wewe na umeshatoa bidhaa yako, lakini Wazanzibari wana utamaduni wao binafsi, wana aina ya mafuta yao binafsi ama wana aina ya losheni zao binafsi. Umejipangaje kuwapa huduma Wazanzibari kama Wazanzibari?
Sasa ni kujibu hapo. Kwanza katika sehemu naipenda sana ni Zanzibar, na ninaonaga kama ni sehemu yangu ya pili, yani ni sehemu yangu ya pili kutoka hapa na Dar, kwa sababu ni sehemu ambayo napenda sana kwenda, na kiukweli nina wateja sasa wengi zaidi wa Zanzibar kuliko hata hapa Dar, na wanapenda sana haya mafuta. Sasa sijui hiyo ambayo unaizungumzia wewe, kwa sababu haya mafuta mengi sana yanaenda Zanzibar kuliko yanavyotumika hapa. Kwa hiyo kule sasa ndo na wateja yani wengi mno mno kuliko kawaida, na wanayapenda.
Mimi na swali sasa.
Nimependa kitu kimoja.
Swala la imani liko very deep, na imani au iko ndani ya mtu. Yani unajua kwenye kufanya kitu chochote, mfano mimi wakati nimeanza hii safari ya kuwa karibu na Mungu au naposali au nini, ni mimi na Mungu ndo tunawasiliana, hamna mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nawasiliana na Mungu, nachokisikia ndani yangu kina